Jesca Msambatavangu, atafuatiwa na Mheshimiwa Almas Maige. Mheshimiwa Eric Shigongo ajiandae.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, nichukua nafasi hii kushukuru kwa kunipa nafasi na nawashukuru wote, kila mmoja kwa nafasi yake aliyechangia uwepo wangu mahali hapa. Awali ya yote napenda kupokea hotuba ya Rais kwa mikono miwili na napongeza sana kwa sababu sisi kama waheshimiwa bunge tumepokea dira na tumepata kitendea kazi cha kufanyia kazi katika uwakilishi wetu wa wananchi. Kwanza kabisa nitaanza na sekta ya utalii katika ukurasa wa 46. Mheshimiwa Rais ameongea kwamba ni sekta ambayo itawekewa mkazo mkubwa, na kutokana na umuhimu wake katika taifa letu, kwanza katika mchango wake mkubwa katika kuongeza pato la taifa, lakini pia ni sekta ambayo itatoa ajira kwa vijana wetu kwa kiasi kikubwa. Na tuwapongeze upande wa serikali, wenzetu hili wameshalianza, na sisi watu wa kanda ya kusini au Southern Circuit Tourism tunawashukuru sana kwa sababu tumeletewa mradi mkubwa wa Ligro ambao umetengewa dola milioni 150 kwa ajili ya kuendeleza utalii kusini. Iringa pia haikuachwa kwa sababu ndio itakuwa habu ya utalii huo, na sisi tumepewa dola milioni 6 kwa ajili ya kuanzisha Tourist Resource Center pale. Tunawashukuru sana katika msitu wa Kihesa Kilolo. Nikushukuru Waziri wa Maliasili, tumeongea hili na umelifanyia kazi kwa haraka sana. Naamini ujenzi unaanza pale mara moja ili na sisi Southern Circuit au ukanda wa kusini tuwe sehemu ya kuchangia pato la taifa kupitia utalii. Lakini pia nilikuwa naomba ili utalii uweze kuwa mzuri, tunahitaji kuboresha huduma zetu kwa watalii. Kwanza, huduma ya kwanza naomba sana tuboreshe huduma ya upatikanaji wa ubadilishaji wa fedha za kigeni. Watalii wetu wengi wanapokuja kwenye zoni za utalii wanakosa huduma hii kutokana na mchakato ambao ulipitishwa kwenye maduka yetu ya kubadilisha fedha za kigeni. Kwa hiyo tuombe serikali iangalie hasa kwenye hizi nyanda za utalii ni namna gani inalegeza masharti ili tuweze kuwahudumia watalii na lile neno lao watakaporudi tutapata watalii zaidi. Lakini pia kuboresha huduma za miundombinu, tunaomba barabara. Tumeshaanza kuboreshewa kiwanja cha ndege, tunaomba barabara ile ya National Park. Watakaposhuka pale ile barabara ya kutoka Iringa mpaka Ruaha National Park kwa kilomita 104, tunaomba nayo iboreshwe. Tunakuja kwenye swala la elimu, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa ukarabati mkubwa uliofanyika kwenye shule za sekondari kongwe. Tunaomba juhudi zile zile zielekezwe kwenye shule zetu za msingi, nazo zimechakaa. Swala la mtaala haliepukiki. Tunaomba Wizara ya Elimu tujipange kubadilisha mtaala kwa watoto wetu ili watoto wetu waweze kuajirika na kujiajiri nje na ndani ya nchi yetu. Tunaomba sana elimu ya kujitegemea irudishwe kwenye shule zetu ili watoto hao wanapotoka waweze kujifunza kujitegemea. Lakini tunaomba kuwe na compulsory masomo kama ya ujasiriamali kuanzia kwenye level ya shule ya msingi ili watoto waweze kudevelop vision zao wenyewe tangu wakiwa wadogo. Tunashukuru sana. Kwenye hotuba Mheshimiwa Rais pia amesema kutakuwa na program mbalimbali za mafunzo ya ujuzi na maarifa ili kukuza uchumi. Tunaomba sasa vyuo vikuu vilivyoko kwenye zoni zetu na mikoa yetu kama kile chuo kikuu cha Mkwawa kiwe independent, kiweze kusimama chenyewe ili kisaidie kutengeneza program zao kwenye kanda zile za kwetu, kutusaidia watoto wetu waweze kupata maarifa ya kufaidika na mazingira yetu. Visiendelee kuwa ni vyuo vikuu vishirikishi alafu vinaenda kupokea program zinazopangwa Dar es Salaam, wakati kule kule zingesoma zingeskani mazingira ya kule, zingepanga program za kule kule, zitatusaidia wananchi wetu. Tunaomba sana ili lichukuliwe. Kwenye swala la uchumi, tunashukuru kwa ajili ya uzalishaji, lakini tunaomba sana mafunzo ya ujasiriamali yatiliwe mkazo kwa sekta binafsi, lakini kwa informal sector na kwa ajili ya ile formal sector tunavyosema. Tunaomba makundi yale ya madereva wa machinga, makundi ya bodaboda yapewe mafunzo ya ujasiriamali ya kimkakati kutokana na kazi zao. Mafunzo ya ujasiriamali yasiandaliwe tu kwa ujumla, lakini yaende specific. Hawa ni mama ntilie, katika sekta yao tunawaboresha vipi? Hawa ni madereva wa bajaji, katika sekta yao tunawaboresha vipi? Tusitafute kupeleka tu mafunzo ambayo ni mafunzo.
Muda umeisha mheshimiwa.
Lakini Mheshimiwa, namalizia dakika moja. Kulinda tunu za taifa.
Muda umeshaisha mheshimiwa.
Naomba hili niliseme mheshimiwa. Naomba niliseme. Mheshimiwa, hapa imeongelewa masuala.
Mheshimiwa Jesca, kuna majina mengi hapa mbele. Asante sana.
Tunashukuru Mheshimiwa Spika.
Shukrani.
Asante sana.
Mheshimiwa.